Mwambie jirani yako, Mungu ako na neno kwa ajili yako.
Come on, tell your neighbor, the Lord have a word for you. This morning, God wants to speak to all of us.
Asubuhi ya leo Bwana angetaka kuzungumza nasi sote.
I want us to open our Bibles.
Nataka tufungue Biblia zetu.
Please, let's open our Bibles
Tufungue Biblia zetu
in the book of Matthew chapter 28.
katika kitabu cha Mathayo sura 28.
The book of Matthew chapter 28.
Tuende katika Mathayo 28.
Matthew chapter 28.
Mathayo sura ya 28.
Amen. And I'm going to read Matthew chapter 28 from verse, let us read from verse number 16.
Tusome kuanzia mstari wa 16.
Verse 16, the Bible says, Now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain which Jesus had appointed for them. Verse 17. The next verse, verse 17, when they saw him, they worshipped him, but some doubted. Verse 18, and Jesus came and spoke to them, saying, All authority has been given to me in heaven and on earth. The next verse. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and in the name of the Son and in the name of the Holy Spirit. Verse 20, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the ages. Hallelujah.
Mathayo 28 mstari wa 16 hadi mstari wa mwisho ambao ni wa 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliwaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
We are also going to read chapter 10, the same book of Matthew chapter 10,
Tutaenda kitabu hicho hicho sura yake ya 10
verse 5.
na mstari wake wa 5.
Chapter 10 and verse number 5.
Sura ya 10 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 5.
The Bible says, these 12 Jesus sent out and commanded them, saying, Do not go into the way of the Gentiles, and do not enter a city of the Samaritans. Verse 6, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as you go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. The next verse, heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, and cast out demons. Freely you have received, and freely give.
Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 7 hadi wa 8. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika njia yao wote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, Takaseni wenye ukoma, toweni pepo mpate, mmepata bure, toweni bure.
Amen. Let's pray. Father, in the name of Jesus, thank you because of the reading of your word.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa usomaji wa neno lako.
We pray, King of Glory, that you may speak to us this morning.
Tunaomba Bwana utukufu uzungumze nasi asubuhi ya leo.
Lord, as a vessel, may you use me, King of Glory,
Kama chombo, e Bwana, unitumie kwa utukufu wako kuzungumza na watu wako.
to speak to your people. And Lord Jehovah God, to give insight, to give revelation of your word.
Bwana, upeane ufunuo wa neno lako.
Lord, I pray, let the meditation of my heart and the words of my mouth be acceptable before you.
Bwana, ninaomba wacha mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yakakupendeze.
Amen.
Amen.
This morning, I want to speak from a sermon that I have entitled, The Advancement of the Kingdom of God.
Asubuhi ya leo nataka kuhubiri katika ujumbe ambao nimeupatia kichwa hiki, kuendelea ama kuendelea kwa ufalme wa Mungu.
The Advancement of the Kingdom of God.
Kuendelea kwa ufalme wa Mungu.
What is kingdom advancement?
Mtazamo wa ufalme ni upi?
What is kingdom advancement?
Kuendelea kwa ufalme wa Mungu ni kitu gani?
It is the growth and expansion of God's kingdom
Ni kukua na kupanuka kwa ufalme wa Mungu hapa duniani.
on earth. The growth and expansion of God's kingdom on earth.
Kukua na kupanuka kwa ufalme wa Mungu hapa duniani.
As we know,
Kama vile tunavyojua,
this gospel started by one man who is called Jesus,
Injili hii ilianza na mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu.
because even if there was the teaching of the Old Testament,
Ingawaje kulikuwa na mafundisho ya Agano la Kale,
the Old Testament was not able to go far.
Agano la Kale lilikuwa haliwezi kuendelea zaidi.
Many people could not identify themselves with this law of Moses.
Watu wengi walikuwa hawawezi kupelekana na sheria hizi ambazo ni za Musa.
But after the coming of our Lord Jesus,
Lakini baada ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
He's the one who brought the gospel to us.
yeye ndiye alituletea Injili.
He's the one who brought the revelation of the new life. The revelation of the new life.
Yeye ndiye alituletea ufunuo wa maisha mapya.
He's the one who brought this new thing, these mysteries to us.
Yeye ndiye aliyeleta mambo haya mapya, mafumbo haya kwetu.
And through one man,
Na kupitia mtu mmoja,
you can imagine right now,
unaweza kufikiria sasa
how many Christians do we have in the whole world?
ni Wakristo wangapi tuko nao duniani sasa?
How many people are dying in the Lord?
Watu wangapi wamekufa ndani ya Kristo?
How many generations have been there since the coming of our Lord Jesus?
Ni vizazi vingapi vimekuwepo tangu kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo?
There are many generations that have been there.
Kuna vizazi vingi vimekuwepo.
There are many people who have received the word of God.
Watu wengi wamelipokea neno la Mungu.
Some, they have died in the Lord.
Wengine wamekufa ndani ya Kristo.
Some of us, we are still alive here.
Wengine bado tuko hai hapa.
There are people who have not yet received the word of God,
Kuna watu bado hawajalipokea neno la Mungu,
but they will receive the word of God.
lakini watalipokea neno la Mungu.
The word of God will reach to them.
Neno la Mungu litawafikia.
There is nothing like that. There is nothing like that the word of God will not reach the whole world.
Hakuna vile neno la Mungu litashindwa kufikia ulimwengu wote.
Because the Bible tells us in the book of Matthew
Kwa sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo
that after preaching to the whole world,
ya kwamba baada ya kuhubiria ulimwengu wote,
then the coming of our Lord Jesus.
alafu kisha Bwana wetu Yesu Kristo atarudi.
So Jesus will come after preaching to the whole world.
Kwa hiyo Yesu atarudi baada ya kuhubiriwa Injili ulimwenguni mote.
So this gospel have to reach to every corner of this world.
Kwa hiyo Injili hii inafaa kufikia kila maeneo ya ulimwengu huu.
Then our Lord Jesus will come.
Alafu kisha Bwana wetu Yesu Kristo atarudi.
When we look at the book of Matthew chapter 10,
Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 10,
when he was giving his disciples command,
alipokuwa anapatia wanafunzi wake maagizo, Aliwaombea,
he prayed for them And then he gave them some instructions.
alafu kisha akawapatia maagizo fulani.
There were some instructions that they were supposed to follow
Kunayo maagizo ambayo walikuwa wanapaswa kuyafuata wakiendelea kuhubiri Injili,
as they continue to preach the gospel, as they go to cast out the demons,
na wanapoenda kukemea na kutoa mapepo,
as they go to cleanse the lepers, as they go to heal the sick.
wanapoenda kuwatakasa wenye ukoma, wanapoenda kuwaponya wagonjwa,
There were some instructions that were supposed to follow.
yako maagizo walipaswa kuyafuata.
When you read the book of Matthew chapter 10, you will understand.
Ukisoma Mathayo sura ya 10 utaelewa.
But my main point here is
Lakini kipengele changu cha maana hapa,
the kingdom of God
ufalme wa Mungu
is still advancing.
bado unaendelea.
The kingdom of God is going forward.
Ufalme wa mbinguni unasonga mbele.
Don't look at Christianity with your own scope.
Usiangalie Ukristo kwa mtazamo wako kama katika vipimo vyako wewe mwenyewe.
You start looking at how many people are backsliding, maybe in our church.
Unaanza kuangalia vile watu wengi wanarudi nyuma hata hapa kanisani.
And maybe you might think because there are some people here who are backsliding
Na unaweza kufikiria labda kwa sababu kuna watu wanarudi nyuma
that the kingdom of God is not advancing.
ya kwamba ati sasa ufalme wa mbinguni hausongi mbele.
The kingdom of God is going forward.
Ufalme wa mbinguni unasonga mbele.
The kingdom of God will continue to go forward.
Ufalme wa mbinguni utazidi kwenda mbele.
And who makes the kingdom of God? Who makes the kingdom of God?
Ni nani anaufanya ufalme wa mbinguni?
We Christians are the one that makes the kingdom of God.
Sisi Wakristo ndio tunaufanya ufalme wa mbinguni
In our generation right now,
katika kizazi chetu sasa.
and if you are alive right now, you are the person that God is counting on
Na kama uko hai sasa, wewe ndiye mtu ambaye Mungu anamwangalia
to advance the kingdom of God.
kuendeleza ufalme wa mbinguni.
God is looking on you
Mungu anakutazamia
that you may grow the kingdom of God.
ili ukaukuze ufalme wa mbinguni.
Are you growing the kingdom of God?
Je, unakuza ufalme wa mbinguni?
On a personal level, are you growing?
Katika kiwango cha ubinafsi, wewe mwenyewe
Are you growing in your personal life?
unakuza maisha yako binafsi.
In your personal intimacy with God, are you growing?
Katika ushirika wako wa kibinafsi na Mungu unakuwa.
But God wants his kingdom to continue advancing.
Ya kwamba Mungu anataka ufalme wake uzidi kusonga mbele.
The Bible says from the days of John the Baptist,
Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji
the kingdom of God suffereth violence,
ya kwamba ufalme wa mbinguni unapiganiwa vita,
and the violent will take it by force.
na wenye nguvu ndio watakaouteka.
There are men who are taking this kingdom by force.
Kuna watu wanauteka ufalme huu kwa nguvu.
There are men who are taking the gospel by force.
Kuna watu wanabeba injili hii kwa nguvu.
It doesn't matter the government's regulation.
Haijalishi hata sheria za serikali.
There are people who are forcing the kingdom of God into some nations
Kuna watu wanang'ang'ana, wanasukuma injili iende mbele,
where Jesus is not accepted.
hata kuipeleka injili katika mataifa ambayo Yesu hakubaliwi.
They do not care if they will die.
Hawajali hata kama watakufa,
They will do not care if they will live.
hawajali hata kama wataishi,
They do not take the sufferings of this world to be so serious.
hawachukulii mateso ya ulimwengu huu kuwa kitu ambacho cha kuwazuia.
What they want in their life is to see the kingdom of God advancing.
Kile ambacho wanataka katika maisha yao ni kuona ufalme wa Mungu ukisonga mbele.
That should be the heart of every Christian.
Huo unafaa kuwa moyo wa kila Mkristo.
The Bible says in the book of Matthew chapter 28 verse 16,
Biblia inasema katika Mathayo 28 mstari wa 16, walipomwona Yesu, wengine wao waliona shaka.
when they saw Jesus, some of them doubted. There are those who believed, but Jesus didn't care.
Kuna wale walioamini kwamba Yesu bado yupo.
Previously, Jesus would read the heart of men. Previously, Jesus would read the hearts of men.
Hapo mwanzoni, baada hapo awali Yesu angeongoza mioyo ya wanadamu.
Many times, Pharisees
Mara nyingi Mafarisayo
will start planning something.
walikuwa wanapanga mambo fulani.
They are not even close to Jesus.
Wao hawako karibu hata na Yesu.
They are just far from Jesus.
Wao wako mbali, mbali na Yesu.
But when Jesus is here, he already knows what they are planning against him.
Lakini Yesu akiwa hapa anajua tayari kile ambacho wanampangia.
There are times that the disciples would argue.
Kuna wakati wanafunzi
on something that Jesus have told them.
wakati mwingine wanafunzi wangebishana kuhusu jambo ambalo Yesu amewaambia.
And so they think that Jesus does not know what they are doing.
Na wakati mwingine wangefikiria hawajui, Yesu hajui kile ambacho wanafikiria.
And Jesus would ask them, Jesus, why are you doubting?
Na Yesu anawauliza, mbona mna shaka?
Why are you arguing?
Mbona mnabishana?
Praise the name of the Lord.
Amen.
So that does not mean that even here Jesus didn't read their mind.
Hiyo haimaanishi kwamba hata hapa sasa Yesu hakujua nia zao.
He knew that there are some who are doubting him.
Alijua kuna wengine miongoni mwao wanashaka.
There are some who do not believe that he have died and resurrected.
Kuna wale ambao hawaamini kwamba Yesu amekufa na amefufuka.
Still, there were some who could not believe.
Kunao watu ambao walikuwa hawaamini.
They could see him physically, but they could not believe.
Walimuona uso kwa uso lakini hawangeamini.
So Jesus didn't care about that.
Kwa hiyo Yesu alijua hayo yote.
The last thing that he was speaking to them, he wanted to release something
Jambo la mwisho alikuwa anawazungumzia. Alikuwa anataka kuachilia jambo fulani
that will cause his kingdom to continue advancing.
ambao ingesababisha ufalme wake kuendelea kusonga mbele.
Because the kingdom of God must advance.
Kwa sababu ufalme wa Mungu lazima usonge mbele.
He said that he will not leave us as orphans.
Alisema kwamba hata tuacha kama mayatima.
He knew that when he leaves us as orphans, his kingdom will not advance.
Alijua kwamba akituacha kama mayatima ufalme wake hautasonga mbele.
His kingdom will not go forward.
Anataka ufalme uende mbele.
And so that is why he didn't care about those who were doubting.
Na ndio maana hakujali wale ambao walikuwa wana mashaka naye.
And then he started speaking to them in verse 17.
Akaanza kuzungumza nao katika mstari wa 17.
He was speaking to them and he's telling them, now my time has come.
Alikuwa anazungumza nao. Akawaambia kwamba sasa wakati wangu umefika.
The Bible says there are those who worshipped him,
Na Biblia inasema kuna wale waliomwabudu,
but there are those who doubted.
lakini kuna wale walikuwa na mashaka naye.
In verse 18, he released a great commission.
Aliachilia kazi ambayo ni kuu katika mstari wa 18.
In verse 18, he didn't care about those who are believing in him
Hakujali wale ambao wanamwamini ama wale ambao hawakuwa wanamwamini.
or those who are not believing in him. When you are advancing the kingdom of God, there are people who will not believe in you.
Wakati unaendeleza ufalme wa Mungu, kuna watu hawatakuamini.
Not everybody will believe in the vision that God have given you to advance his kingdom.
Si kila mtu ataamini maono ambayo Mungu amekupatia ya kuendeleza ufalme wa Mungu.
My brother, my sister, do not worry.
Ndugu yangu, dada yangu,
Do not worry about those who do not believe in you.
usiwe na shaka kama wale hawakuamini.
Those who do not believe in you does not matter.
Wale ambao hawakuamini hawajalishi.
Those who fight you does not matter.
Wale wanapigana nawe hawajalishi.
The people that matters are those who believe in you.
Wale ambao wanajalisha ni wale wanaamini katika maono hayo.
The people who can buy your vision.
Watu ambao wanakubaliana na maono yako.
The people who are ready to walk with you.
Watu ambao wako tayari kutembea na wewe.
Because in you, you know, I am supposed to advance the kingdom of God.
Kwa sababu wanajua, unajua kwamba unafaa kueneza ufalme wa Mungu.
The kingdom of God must go forward.
Ufalme wa Mungu lazima uende mbele.
In my place of work, the kingdom of God must go forward.
Mahali pangu pa kazi, ufalme wa mbinguni lazima usonge mbele.
In the area of my business, the kingdom of God must go forward.
Katika mahali pangu pa biashara, ufalme wa Mungu lazima uende mbele.
I must advance the kingdom of God.
Lazima niendeleze ufalme wa Mungu.
You see, advancing the kingdom of God
Ona kwamba kuendeleza ufalme wa Mungu
is not only standing here to preach.
si kusimama hapa peke yake kuhubiri.
There are many pulpits in the street.
Kunayo madhabahu kila mahali kwa barabara.
I remember in those days, we used to do open airs.
Nakumbuka wakati tulikuwa tunafanya mikutano ya nje kama vijana hapa kanisani,
As young people here in this church, we were calling it pulpit in the streets.
tulikuwa tunaiita madhabahu barabarani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We were calling it pulpit in the streets.
Tulikuwa tunaiita kwamba madhabahu barabarani,
And we were doing open airs.
kwamba tulikuwa tunafanya mikutano ya nje, tulikuwa tunapata mioyo.
We were winning souls. Praise the name of the Lord.
Amen.
The kingdom of God is advancing everywhere.
Ufalme wa Mungu unasonga mbele kila mahali.
The whole world have been given to us by Jesus.
Ulimwengu mzima umepewa kwetu na Yesu Kristo.
We have been given the whole world.
Tumepewa ulimwengu wote.
Somebody say, I have been given the whole world.
Mtu aseme nimepewa ulimwengu wote.
It seems that some of us do not believe. Hallelujah. Say, I have been given the whole world.
Inaonekana kuna wale hawaamini.
Sema na nguvu, I have been given the whole world.
I have been given the whole world.
God wants you to advance his kingdom.
Mungu anataka uendeleze ufalme wake.
He wants you to take his kingdom to another level.
Anataka upeleke ufalme wake kwa viwango vingine.
That is the heart of God.
Huo ndio moyo wa Mungu.
And you see, if Jesus could have cared much on those who are doubting him, he could not have spoken to those who are believing him.
Na unaona kama Yesu angeshughulika sana na wale walikuwa na mashaka na yeye, hangewazungumzia wale ambao walikuwa wanaamini,
Those who bowed before him,
wale ambao walimuinamia,
those who are telling him, we will bow before you.
wale walikusudia kumuinamia, wao wataweza kupeleka ufalme wa Mungu mbele, au wataupeleka ufalme viwango vingine.
We will advance your kingdom. We will take your kingdom to another level. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So the growth and the expansion of the kingdom of God in this earth continues.
Kwa hiyo upanuzi na ukuzaji wa ufalme wa Mungu unaendelea katika ulimwengu huu.
People are coming to Christ.
Watu wanamjia Kristo.
You see, even if you do not do evangelism,
Unaona, hata kama utafanya kazi ya uinjilisti,
there are people who have left everything to do evangelism.
kuna watu ambao wamejitolea kufanya uinjilisti.
Leave alone that one that we are doing here once in a week
Pamoja na hiyo ambayo tunafanya hapa mara moja kwa wiki, ambayo ni masaa mawili tu.
for only 2 hours. There are people who have left everything to do evangelism.
Kuna watu wameacha kila kitu waende wafanye uinjilisti.
They are winning souls for Jesus.
Wanavuna nafsi kwa ajili ya Kristo.
There are people who have left their countries.
Kuna watu wameacha mataifa yao, wameenda katika mataifa mengine,
They have gone to other nations. They are preaching Jesus in underworld churches.
wanahubiri injili katika makanisa mengine.
They know the time they will be caught.
Wanajua ya kwamba,
They know the time they will be caught.
wanajua kwamba wakati watashikwa,
Some of them will be released in prison.
wengine watapelekwa gerezani,
They will be killed.
wengine wao watauawa, lakini hawajali.
But they do not care. They want to advance the kingdom of God.
Wanataka kuendeleza ufalme wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This is the way to go forward.
Hii ndio njia ya kuenda mbele.
This is the way to go forward.
Hii ndio njia ya kuenda mbele, kuendeleza ufalme wa Mungu.
Advancing the kingdom of God. As you advance your life, do not forget God.
Unapoendeleza maisha yako, usimsahau Mungu.
At least say in a month, let me have 2 people. Say in a month, let me have 2 people
Useme hivi, kwa mwezi wacha nipate watu wawili
that I can bring in the kingdom of God.
ambao naweza kuwaleta katika ufalme wa Mungu.
I want to advance the kingdom of God.
Nataka kukuza ufalme wa Mungu.
Are you a comforter?
Wewe unajihisi ukiwa sawa?
Are you an encourager?
Wewe ni mtu ambaye wa kutia moyo.
Are you encouraging people not to stop coming to the house of God?
Wewe unatia watu moyo ya kwamba wasiache kuja katika nyumba ya Mungu,
Not to leave the church?
ya kwamba wasiwache kanisa,
Or are you causing them to leave the church?
ama unawafanya waache kanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Brethren, the kingdom of God is advancing.
Wapendwa, ufalme wa Mungu unasonga mbele.
The kingdom of God is advancing.
Ufalme wa Mungu unasonga mbele.
You see, what keeps me going
Unaona kile ambacho kinanifanya niwe nikiendelea,
is because I know that I'm not the only person that God have called.
na kwa sababu najua si mimi peke yangu Mungu ameniita, anajua hivyo.
I know that. Praise the name of Jesus.
Amen.
If I refuse to advance the kingdom of God,
Nikikataa kuendeleza ufalme wa Mungu,
God have said that I can use even stones.
Mungu amesema anaweza tumia hata mawe.
Stones. Can you imagine stones?
Unaweza kufikiria mawe?
Do you know what stones means?
Mawe inamaanisha nini?
It is that person who was never respected.
Ni yule mtu ambaye hakuwahi kuheshimiwa.
God can anoint that person.
Mungu anaweza kumtumia huyo mtu.
God can use that person.
Mungu anaweza kutumia huyo mtu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
How many people are saying that I'm going to advance the kingdom of God?
Watu wangapi wanasema nitaenda kuendeleza ufalme wa Mungu?
How many people are saying I will advance the kingdom of God?
Watu wangapi wanasema nitaendeleza ufalme wa Mungu?
I am not telling you challenges will not be there.
Na
I am not telling you challenges will not be there.
siwaambii kwamba changamoto hazitakuwepo.
When you read Matthew chapter 10, Jesus told the disciples they will face some challenges as they continue.
Ukisoma katika Mathayo 10, Yesu aliambia wanafunzi kwamba watapatana na changamoto lakini waendelee.
And he was telling them, if I have been persecuted, you will also be persecuted.
Na alikuwa anawaambia hata kama wamepata mateso, hata yeye, kama yeye aliteswa, hata wao watu watawatesa.
People will reject you.
Kama watu walimkataa,
People will reject you.
watu watakukataa, watu watakupiga vita,
People will fight you. But continue advancing my kingdom.
lakini endelea kuendeleza ufalme wangu.
Go and heal the sick. Go and heal the sick.
Enda Ponye wagonjwa.
Go and pray for those who are paralyzed.
Enda uombee waliopooza.
Let them be risen again.
Wacha wakaweze kuwekwa huru.
Let them walk again.
Wacha watembee tena.
Go and cast out demons.
Enda mutoe, mkemee mapepo.
As you cast out demons, you are advancing my kingdom.
Mnapokemea mapepo, unaendeleza ufalme wa Mungu.
You are depopulating the kingdom of darkness.
Unatoa watu kutoka ufalme wa giza na unaendeleza ufalme wa mbinguni.
And you are advancing my kingdom. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How many people are saying, I will advance the kingdom of God?
Watu wangapi wanasema nitaendeleza ufalme wa Mungu?
Hallelujah.
Amen.
Let us advance the kingdom of God.
Wacha tukaendeleze ufalme wa Mungu.
Let's take the kingdom of God to that level that God wants it to be.
Wacha tupeleke ufalme wa Mungu katika viwango vile ambavyo Mungu anataka.
And also, let's not forget, if you refuse to advance the kingdom of God,
Na pia tusisahau, ukikataa kuendeleza ufalme wa Mungu,
God will use some other people.
Mungu atatumia watu wengine.
What I want you to know,
Kuna kitu nataka ujue.
all authority has been given to you.
Mamlaka yote umepewa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
All authority have been given unto you.
Mamlaka yote yamepeana kwako.
You see, Jesus didn't offer only salvation.
Yesu hakupeana wokovu peke yake.
He's offering authority.
Alipeana mamlaka, amekupatia nguvu,
He's giving you power. He's giving you all those things that you will need.
wanakupatia vitu vyote ambavyo utavihitaji.
He's giving you the power to rule and to reign.
Anakupatia nguvu ya kumiliki na kutawala.
This is the power that Jesus was releasing
Hii ndiyo nguvu ambayo Yesu alikuwa anaachilia katika mlango huu.
in this chapter. He was giving those people who believed in him power.
Alikuwa anawapatia wale watu waliomwamini nguvu,
And the power have been given unto us.
na nguvu imepeanwa kwetu pia.
You see, the plan of God to man
Uone kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu
was that he will manifest his authority.
ya kwamba atadhihirisha mamlaka yake.
That is the plan of God to man.
Mpango wa Mungu kwa mwanadamu,
When they were not able to do it well in the book of Genesis,
wakati walikuwa hawezi kuifanya vizuri katika kitabu cha Mwanzo,
God sent his only begotten son, Jesus.
Mungu alimtuma mwanao wa pekee Yesu
Before he left this world,
kabla aondoke katika ulimwengu huu,
he left us some power.
alituachia nguvu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
He left us some power. And now he told us, this power will be working inside of you.
Alituachia nguvu. Na sasa akatuambia ya kwamba nguvu hii itakuwa inafanya kazi ndani yako.
The power will be inside of you.
Nguvu hii itakuwa ndani yako.
You see, the image of God in us was not just, the image of God didn't just come in our lives. The image of God in our lives.
Sura ya Mungu haikuja katika maisha yetu tu hivyo.
It is because God wanted us to be like him.
Ni kwa sababu Mungu alitaka tuwe kama yeye.
God wants you.
Mungu anataka
You are deriving the power from God.
unatoa nguvu kutoka kwa Mungu.
You are deriving the power from God.
Unatoa nguvu kutoka kwa Mungu.
And so man must allow himself to be ruled for him to rule.
Mwanadamu lazima akubali kutawaliwa na Mungu ili naye awe katika nafasi ya kutawala.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You must allow God to rule you for you to be able to rule.
Lazima ukubali Mungu akutawale ili nawe utawale.
And so those who believed in him,
Kwa hiyo wale waliomwamini aliwapatia nguvu.
he gave them power. Now, we want to look at some few elements
Nataka tuone vipengele vichache
for the advancement of the kingdom of God.
ambavyo vinahusiana na kuendeleza na kuukuza ufalme wa Mungu.
Number one,
Kipengele
advancement is in the area of evangelism.
cha kwanza ni katika maeneo ya kufanya kazi ya uinjilisti.
In the area of evangelism, the kingdom of God is advancing.
Katika maeneo hayo ya uinjilisti, ufalme wa Mungu unasonga mbele.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God is raising evangelists.
Mungu anainua wainjilisti,
People who do not fear anything.
watu ambao hawaogopi kitu chochote,
People who are ready to fight for God.
watu ambao wako tayari kupigana kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
People who are ready to fight for God.
Watu ambao wako tayari kupigana kwa ajili ya Mungu,
Not people who are seeking for benefits from him first.
Sio watu ambao wanatafuta kupata faida kutoka kwake kwanza.
You see the problem that we have.
Unaona shida ambayo tuko nayo sasa?
You are giving God condition. If you are not going, if you bless me, I will serve you.
Tunapatia Mungu masharti kwamba kama Mungu utanibariki nitakutumikia.
You see, the people in those days, they were not praying that kind of a prayer.
Unaona watu wa siku hizo wako wanaomba maombi ya aina hiyo,
That if you bless me, I will serve you.
ya kwamba ukinibariki nitakutumikia.
They were serving God.
Walikuwa wanamtumikia Mungu.
They were serving God first.
Walikuwa wanamtumikia Mungu kwanza.
They were asking for grace to serve God because they knew that blessings is just a byproduct.
Walikuwa wanamuomba Mungu neema ili wamtumikie, kwa sababu walijua ya kwamba baraka ni matokeo tu.
As I continue to serve Him, as I continue to serve my God, I know that blessings of God will come.
Ninapoendelea kumtumikia, ninapoendelea kumtumikia Mungu wangu, najua kwamba baraka za Mungu zitakuja.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The blessings of God will come as you continue to serve Him.
Baraka za Mungu zitakuja unapoendelea kutumika.
Maybe today you can change your prayer.
Labda leo waweza badilisha maombi yako.
Today you can change your prayer.
Waweza badilisha maombi yako, kwa sababu hiyo haifanyi kazi.
If that one is not working, change your prayer today. Tell the Lord, give me capacity.
Badilisha maombi yako leo. Ambia Mungu, nipatie uwezo, nipatie neema kukutumikia, nipatie hekima kukutumikia,
Give me grace to serve you. Give me the wisdom to serve you. Give me the power that I need to serve you.
nipe nguvu inayohitaji kukutumikia.
When you start praying like that, blessings will be a byproduct to you.
Ukianza kuomba hivyo, baraka zitakuwa ni mambo ya ambayo, baraka zitakuwa ni sehemu ya matokeo ya huduma yako.
You will not lack as you continue to serve Him. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do not give God conditions.
Usipatie Mungu masharti.
God is not a man like you.
Mungu si mwanadamu kama wewe.
Hallelujah.
Amen.
God is not a man like us.
Mungu si mwanadamu kama sisi.
You cannot give God conditions.
Hatupatii Mungu masharti.
Seek to know what does God want with my life.
Tafuta kujua Mungu anataka nini na wewe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
As I want to assure you this.
Nataka kuhakikishia hili.
As you continue to serve Him, as you continue to advance His kingdom, you will see it in your life.
Unapoendelea kumtumikia, ukiendelea kuendeleza ufalme wake, utaona katika maisha yako.
You will see it with your own eyes.
Utayaona na macho yako wewe mwenyewe.
You will see how He will open doors for you.
Utaona vile atakufungulia milango.
Some of the doors that He will open for you, you even never prayed for them.
Milango ambayo itafunguka. Mengine hata hujawahi iombea.
Praise the name of Jesus.
Amen.
That is the good thing about serving God.
Huo ndio uzuri wa kumtumikia Mungu.
Because the things that He will give us, we never prayed for them.
Kwa sababu vitu ambavyo atatupatia ni vitu ambavyo hatukuwahi viombea.
Those are the things that are coming from the corridors of heaven.
Hivyo ndio vitu vinatoka katika maeneo ya mbinguni.
Hallelujah. Those, they were mystery to you, but they belong to you.
Kwa sababu ni mafumbo kwako, lakini ni vyako.
And that is why the scripture says, God have good plans for you.
Hivyo ndivyo maandiko yanasema kwamba Mungu ako na mpango mwema kwa ajili yako.
You do not know the plans that God have for you.
Haujui mipango Mungu aliyo nayo.
Some of the plans we do not know, but all what we know that is that God have plans for us.
Mipango mingine ya Mungu juu yetu hatuijui. Lakini kile tunachojua ni kwamba Mungu ako na mipango kwa ajili yetu.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
God have good plans for you.
Mungu ako na mipango mizuri kwa ajili yetu.
And so the next thing
Kipengele kingine cha pili nataka tukitazame
that I want to look at is repentance.
ni kutubu.
In the kingdom of God is advancing in the area of people are repenting. Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Katika ufalme wa Mungu kuendelea, kuna watu kutubu.
People are coming into the kingdom of God.
Watu wanakuja katika ufalme wa Mungu.
If you have never seen a Maasai, if you have never seen a Maasai crying before God,
Kama hujawahi ona mtu Masai akilia mbele za Bwana,
a man who says, I have never cried,
mwanaume ambaye anasema hajawahi kulia, akitubu mbele za Bwana, inafanyika hata sasa.
repenting before God, it is happening even right now. It doesn't matter if you believe or not.
Haijalishi kama unaamini ama huamini,
It doesn't matter if you are repenting or not.
haijalishi kama unatubu ama hutubu,
But people are coming in the kingdom of God.
lakini watu wanakuja katika ufalme wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
People are coming in the kingdom of God.
Watu wanakuja katika ufalme wa Mungu.
I want to ask you today that if you have not come into the kingdom of God, God is giving you an opportunity.
Nataka kukuuliza leo, kama huji katika ufalme wa Mungu, Mungu anakupatia hiyo fursa.
What you need to know that we are still depopulating the kingdom of darkness.
Kile ambacho unafaa ujue, ujue kwamba bado tunatoa watu katika ufalme wa giza.
We are advancing the kingdom of God.
Tunaendeleza ufalme wa Mungu.
The kingdom of God will never go down.
Ufalme wa Mungu hautawahi kurudi chini.
It doesn't matter in which eras.
Haijalishi katika miaka ipi.
If in those eras of men like Martin Luther,
Kama ni wakati kama ule wa kina Martin Luther,
the gospel was still advancing.
Injili bado ilikuwa inasonga mbele.
All the nations, they could not allow the gospel, but the gospel was still advancing.
Mataifa yote walikuwa wakubali Injili, lakini bado Injili ilikuwa inasonga mbele.
And that is why Paul said there is nobody who can stop the gospel.
Na ndio maana Paulo anasema hakuna mtu yote anaweza kuzuia Injili.
The gospel cannot be stopped by anybody.
Injili haiwezi kuzuiliwa na mtu yoyote.
It doesn't matter the kind of the demons that have come in the area or not.
Haijalishi ni mapepo aina gani wako katika maeneo yote.
Nobody can stop the gospel.
Hakuna mtu anaweza kuzuia Injili.
Paul said, you can stop me. I am just one person.
Paulo akasema mwaweza kunizuia mimi. Mimi ni mtu mmoja tu.
I am just like a drop in the ocean.
Mimi tu ni kama maji, tone la maji baharini.
You can stop me, but you cannot stop the gospel.
Waweza kunizuia mimi, lakini huwezi kuzuia Injili.
God will raise other people that are going to take this gospel
Mungu atainua watu wengine wataipeleka Injili mbele.
ahead. Praise the name of Jesus.
Amen.
Do not refuse to advance the kingdom of God.
Usikatae kuendeleza Injili ya mbinguni.
And because of time,
Na kwa sababu ya wakati,
I want us to make some prayers in this place.
nataka tufanye maombi katika mahali hapa.
The Lord wants to give you a chance.
Mungu anataka kupatia fursa.
Probably you have not been advancing the kingdom of God
Labda hujakuwa ukiendeleza ufalme wa mbinguni vile unafaa kufanya,
the way you are supposed to do it. But God wants to give you a chance.
lakini Mungu anataka kupatia fursa hiyo.
Another area that the kingdom of God is advancing,
Katika maeneo mengine ambayo injili ya ufalme inaendelea
it is in the word and power.
ni katika neno na nguvu.
The word and power.
Neno na nguvu.
You see, the word of God has to come with power.
Unajua neno la Mungu lazima lije na nguvu.
For those people who probably say, it is not a must for you to walk with power.
Kwa wale watu ambao huwa wanasema sorry.
It is not a must for you to walk with power.
Kwa wale watu huwa wanasema si lazima utembee katika nguvu na uwezo.
Let me read a scripture for you.
Wacha nikusomee maandiko mahali.
When you read the book of Mark chapter 16,
Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 16, mstari wake wa mwisho.
the last verse that Mark wrote,
Mstari wa mwisho ambao Marko aliandika alisema hivi.
he said this, and they went out and preached everywhere, and the Lord working with them and confirming the word through the accompanying signs. Let me read another version. Another version says, and the disciples went everywhere and preached, and the Lord worked with them, confirming what they said by many miraculous signs. Bwana asifiwe sana.
Katika Marko 16 mstari wa mwisho ambao ni wa 20, Biblia inasema nao wale wakatoka wakahubiri kote, Bwana akitenda kazi miujiza pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Have you heard that word? Have you heard that word? Have you heard that word?
Umesikia hilo neno?
These were preachers like us.
Hawa walikuwa wahubiri kama sisi,
But every time they would go to preach, the Lord was confirming the word through signs and wonders.
lakini kila wakati walikwenda kuhubiri, Mungu alikuwa analithibitisha neno lake kupitia ishara na miujiza.
The preaching was backed up by signs and wonders.
Injili ilikuwa inafuatana na ishara na miujiza.
This is a lifestyle that we are supposed to live.
Haya ni aina ya maisha tunafaa kuyaishi.
After the preaching, we should see signs and wonders.
Baada ya mahubiri tunafaa kuona ishara na miujiza.
Miracles should be happening.
Hata hayo yanafaa kuwa yanatendeka.
People should be set free.
Watu wanafaa kuwekwa huru.
People should be delivered.
Watu wanafaa kuwekwa huru.
That is the power of the gospel.
Hiyo ndiyo nguvu ya Injili.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So, kingdom is advancing in preaching with word and the word of God with power.
Kwa hiyo hii ufalme wa Mungu unasonga mbele kupitia kuhubiri neno kwa nguvu.
We are preaching the word of God with power.
Tunahubiri neno la Mungu na nguvu.
And that should continue to happen
Na hiyo inafaa kuendelea kufanyika.
because that is the will of God in our lives.
Kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
I want us to stand on our feet just for some few minutes.
Naomba tukaweze kusimama. Tusimame kwa dakika chache.
We want to speak to our God,
Tunataka kuzungumza na Bwana.
and we want to tell God, Lord, I want you to ask yourself a question.
Na tunataka kumwambia Bwana, nataka ujiulize swali.
Pose a question for your heart.
Uliza moyo wako swali.
Ask your heart,
Uliza moyo wako,
am I advancing the kingdom of God?
mimi naendeleza ufalme wa Mungu?
Am I advancing the kingdom of God?
Je, mimi naendeleza ufalme wa Mungu?
By that now you can start praying.
Sasa unaweza anza kuomba.
You can pray and tell God, help me, God.
Unaweza kuomba umwambie Mungu, nisaidie Mungu,
Let me advance your kingdom.
wacha nikaendeleze ufalme wako katika maeneo ya uinjilisti,
In the area of evangelism, let me advance your kingdom.
wacha nikakuze ufalme wako
In the area of discipleship, let me advance your kingdom.
katika maeneo ya kufanya watu kuwa wanafunzi, wacha niendeleze ufalme wako
In preaching the word with power, let me advance your kingdom.
katika maeneo ya kuhubiri injili kwa nguvu, wacha niendeleze ufalme wako.
Come on, go before the Lord. Go before the Lord.
Twende mbele za Bwana.
Just go before the Lord.
We give you praise.
Tell God, give me the grace to advance your kingdom. Give me the grace to advance your kingdom. Are you praying? Go before the Lord. Mwambie Bwana nisaidie, niendeleze ufalme wako. Ufalme wako uendelee kupitia mimi katika jina la Yesu. Father Lord, I pray, King of Glory, help your people, Jehovah, to advance your kingdom in the area of evangelism, to advance your kingdom in the area of discipleship. Let them preach the word with power in the name of Jesus Christ. There are those who will come into your kingdom. Father, Lord Jehovah God, I pray the Lord, you may help them, O God. May your grace be upon them. May your favor be upon them. May your mercy be upon them. I declare and decree the kingdom of God shall advance through me. The kingdom of God shall advance through us. In the name of Jesus, we will advance the kingdom of God. We will take the kingdom of God to where God wants it to be. In the name of Jesus. Come on, pray. Tell God, give me grace, give me grace, give me grace, give me grace to advance your kingdom. Wherever you send me, I will go. I will advance your kingdom. Give me grace to advance your kingdom. When the sufferings and the tribulations of this world will come, I pray for more grace. Come on, are you praying? Are you praying? Are you praying? Are you asking for grace? Grace to be able to preach the gospel more. Grace to be able to evangelize more. Grace to be able to teach the word of God more. Grace to be able to preach the word of God more. In the name of Jesus, that grace is coming upon somebody. That grace is coming. That grace is coming upon somebody. In the name of Jesus, are you asking for that grace? Are you asking for that grace? You will not just exist here on earth. You are supposed to live the purpose of God. You are supposed to advance the kingdom of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we thank you, King of Glory. We will advance your kingdom. We don't care what the devil has planned. We will advance your kingdom. We don't care wherever you send us. We will advance your kingdom. We will advance your kingdom. Father, by the ministry that we are doing, we will advance your kingdom. We will take your kingdom to another level in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, help me. Help me. Come on, tell the Lord, help me. Help me. Help me, King of Glory. I surrender myself before you. I want to advance your kingdom. That is why I am alive today. That is why I am alive today. You need some grace to be able to advance the kingdom of God. You need the wisdom to be able to advance the kingdom of God. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. If you are telling the Lord, help me. Help me to advance your kingdom. Give me grace to advance your kingdom. I want to pray for you. Raise your hand. Raise your hand on high. Inua mkono wako. If you want to advance the kingdom of God, raise your hand like this. You are surrendering your hands before the Lord.
Nishike mkono, uniongoze Bwana,
I want you to take another step. Come in the pulpit. Just come in the pulpit. Come here. Let me pray for you.
Waweza kusonga mahali hapa mbele kama
uniongoze,
Kuja mbele, tukuje mbele, tukuje mbele.
ungependa tukaweze kuomba pamoja nawe.
If you are saying, I want to advance the kingdom of God.
uniongoze Bwana, uniongoze, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
I want the grace of God. I want the mercies of God upon my life. Come forward. I want to pray for you. I want to believe together with you that God is going to help you. You will advance the kingdom of God.
In the name of Jesus, come forward, come forward, come forward, come forward. There are some who had lifted their hands.
Bwana uniongoze Bwana,
Come forward, come forward. If you want to advance the kingdom of God, to take the kingdom of God to another level, the grace of God is in this place. The grace of God is here. The Lord is going to help you. You will advance the kingdom of God by the mercies of God, by the favor of God.
nishike mkono Bwana,
You will advance the kingdom of God in the name of Jesus Christ. In the name of, I'm still waiting for you. I'm still waiting for you. I know there are some wanasema, I want to advance the kingdom of God. You need to receive that grace right now in the name of Jesus.
Bwana uniongoze Bwana,
So, in the name of Jesus. In the name of Jesus.
uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze,
Raise your hands before the Lord. Raise your hands before the Lord. If you want to advance the kingdom of God, that grace is coming upon you in the name of Jesus. That grace is coming upon you in the name of Jesus. Father, in the name of the Lord, I come before you, King of glory. Look at the hearts of thy people, O God. They have surrendered themselves before you. They want to advance your kingdom. They want to take your kingdom to another level. With the gifts that, Lord, you have given them, I declare and decree, let them advance your kingdom. Let them advance your kingdom. Let them advance your kingdom. Let them take your kingdom to another level. Some, Lord, you are raising them to be great ministers of the word. I declare that grace to come upon them. May that grace come upon them. Come upon them right now. Come upon them right now. In the name of Jesus. That grace come upon you. In the name of Jesus. May that grace come upon you. In the name of the Lord. You are receiving that grace. Katika jina la Yesu. May you receive that grace to advance the kingdom of God. Take the kingdom of God to another level. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Lord is going to help you. The Lord is going to give you the grace that you need in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Can we celebrate the Lord? Hallelujah. Let us celebrate Jesus. Amen. Now, because you have made a decision, I know there is what God have called you to do. Bwana asifiwe sana. Do not just sit there. Praise the name of the Lord. I want us to, if you can go to any side here, and then whatever you want to do for the kingdom of God, this is where you start. Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo unaanza kufanya hiyo kazi. Please, the elder and peer, the pastors, you are going to help me. They are going to write whatever they want to do in the kingdom of God. Hallelujah. And so you are going to stipulate that duty, and then tutakupatia mahali ambapo umesema unataka Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Lakini if you already have a place, you can sit. But if you want to be given a place of the ministry, let's go to this side tafadhali. Twende hivi tafadhali, tusonge hivi, tusonge hivi. Usikae chini kama unajua kabisa hakuna mahali unahudumu. Usiende kukaa chini. Tukuje hivi, go to this side ili uweze kuandikwa mahali ambapo unaweza kuhudumu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Thank you so much. Tumeshukuru sana kwa sababu ya hiyo nafasi ya neno na tumefurahia kabisa. Tunataka tuingie katika meza ya Bwana